Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, kulikuwa na mgogoro wa familia ya ndugu Mahenge na Bi Rehema Kilasa, ambapo umeripotiwa sana kwenye vyombo vya habari kwenye maeneo mbalimbali kwenye nchi yetu na hata kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Bibi huyu Bibi Rehema alikuwa analima kwenye shamba la Mzee Mahenge. Mzee Mahenge baadaye alikuwa anapewa shamba na Mzee Mahenge. Amelima, amelima, baadaye ikatokea kwamba Mzee Mahenge analitaka shamba lake. Lakini ikatokea kwamba baada ya kuona kwamba kuna uchelewaji kidogo wa Bi Rehema, kwa sababu alikuwa anasema kwamba mpaka nitoe mazao yangu ndipo ndo mfanye nini muweze kuendelea na upimaji wa viwanja kwenye maeneo yenu. Lakini kabla hajatoa mazao yake, yule Mzee Mahenge alienda akafyeka mazao ya Bibi Rehema. Baada ya kufyeka mazao ya Bibi Rehema, mgogoro uliripotiwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, kurugenzi, kwenye kata, lakini kukawa na sintofahamu kubwa, hakuna suluhisho la kudumu. Baadaye Mheshimiwa Rais wakati akiwa na mkutano wake kule Dodoma, na hata alivyokuwa amefika kwenye wakati wa kikao cha kero, niseme tu kulikuwa na kikao cha kero hapa uwanja ukumbi wa Shein pale Mkapa Hall. Kwa hiyo tumesuluhisha huu mgogoro, tumehangaika nao sana, lakini baadaye Bibi Rehema aliona kwamba hakuna suluhisho la kudumu, alilazimika kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alienda kumkuta kule Dodoma akiwa kwenye mkutano mkubwa tu wa wazi. Baada ya hapo Mheshimiwa Rais pia alitupa maelekezo kwamba huu mgogoro lazima uishe kati ya Mahenge pamoja na Bi Rehema. Sasa baada ya kukamilisha maelekezo hayo Mheshimiwa Rais, sisi kupitia wasaidizi wake walitupa maelekezo na tukaanza kufuatilia mgogoro, tukaenda mpaka site. Nadhani mnakumbuka ndugu waandishi wa habari, tulikwenda mpaka site tukajiridhisha kweli Bi Rehema alikuwa ana shamba analima kwa Mzee Mahenge na kuna uharibifu ulifanyika. Kwa hiyo ikafika mahala ni kwamba anatakiwa bibi aweze kupewa angalau aweze kuinua kipato chake kutokana na uharibifu ule wa mashamba. Lakini ziko tathmini mbalimbali zilifanyika. Mara wengine wakasema anatakiwa alipe milioni 3, wengine wakasema mara anatakiwa alipe milioni 90, wengine wakasema mara alipe milioni ngapi. Lakini sisi kama mkoa kwa kuzingatia kwamba huyu ni mama, ni sawa na mzazi, na sisi kama wananchi dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunatetea maslahi ya wananchi ambao kwa kweli kupata haki zao zimekuwa ni changamoto. Ni kweli kwamba pengine alikosea, lakini sio sawa kwenda kufyeka mahindi yake. Ni kitu ambacho sio sawa, kwa sababu hata kama mtu ukikosea hutaki kwenda kumfyekea mahindi yake, ni vyema upeleke kesi mahakamani. Ukipeleka kesi mahakamani basi inakuwa ni sawa, kwa sababu kesi haki itaenda kutendeka kule mahakamani. Lakini alichukua sheria mkononi ndugu Mahenge akafyeka mahindi ya bibi hapa, na mpaka kupelekea kwamba bibi akapata shida sana, akahangaika huku na huku, ameenda mpaka CCM makao makuu na maeneo mengine. Lakini sisi kama mkoa kwa kuzingatia kwamba Mheshimiwa Rais wetu ni rais anayejali maslahi ya wananchi wote wa Tanzania, hasa wana Mbeya, basi sisi tukasema kwa maelekezo yake Mheshimiwa Rais ameamua kutatua tatizo hili kwa kutupa maelekezo, na tayari zimeandaliwa Tanzania shillings milioni 13 ambazo tunamkabidhi bibi hii leo, na atakwenda kuweka kwenye akaunti yake ya Equity, benki ya Equity, ili aweze kuendelea na shughuli zake za kilimo. Sisi tunasema kwamba tunampa pole sana Bi Rehema kwa changamoto zote alizokutana nazo kwa kipindi chote hiki ambacho amekuwa akishughulikia mgogoro wake kati yake na Mzee Mahenge. Lakini pia sambamba na hilo ni kwamba bado sisi kama viongozi tunaendelea kuwasihi wananchi kwamba tusichukue sheria mkononi kwenda kufanya jambo lolote lile, na ile hali kwamba wewe ni raia kama raia mwenzio, kwa sababu ukimfanyia mwenzako mabaya basi ujue na wewe utafanyiwa mabaya hivyo hivyo. Unaweza usifanyiwe na vyombo vya dola, lakini ukafanyiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa mimi niseme tu kwamba nakushukuru sana Bi Rehema kwa uvumilivu wako, na sisi leo hii tunakukabidhi hii pesa na itaenda kuwekwa kwenye akaunti. Baada ya hapo utarudi hapa utakuja kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna bora ambavyo amekuwezesha kupatikana kwa pesa hizi zaidi ya milioni 13. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mgogoro umedumu kwa muda gani? Kutoka lini mpaka lini?
Bibi Rehema, hivi miaka mingapi Bibi Rehema?
Toka 2019 mwezi wa 8, 2020 mwezi wa 8,
Tangu mwaka 2020 mwezi wa 8, manake huu mwezi, maana 2020, 2021, 22, zaidi ya miaka miwili. Mgogoro umedumu miaka miwili, lakini ulikuwa ni mgogoro mgumu, mwaka mmoja na kidogo.
mwaka mmoja.
Mgogoro mgumu ambao ulikuwa unasababisha kwamba Bi Rehema aweze kuishi kwa kutembea sana, mara anaenda Dodoma, mara anaenda Dar es Salaam, mara anaenda wapi. Kwa hiyo imepelekea kwamba hata muda wa kufanya shughuli zake za kiuchumi umekuwa ni mdogo sana. Mimi niseme tu kwamba namshukuru sana Bi Rehema kwa uvumilivu na familia yake, lakini tuseme tu kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi na inaendelea kutatua changamoto za wananchi, ambayo ile changamoto sugu hapa sisi tunaita mwarobaini wa changamoto sugu. Nakushukuru sana Bi Rehema.
Baada ya hapo, pengine serikali ya mkoa na hatua ya huyo aliyefyeka mazao ya huyo,
Taratibu kwa huyu mtu ambaye amefyeka haya mazao, ziko hatua ambazo tunaendelea kuzifanya sisi, ila sisi tunachotaka bibi asiendelee kuhangaisha naye yule bwana. Yule tunahangaika naye sisi watu wa vyombo vya dola. RPC yuko hapa, nadhani ananisikia. Yeye atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Ila sisi tunachotaka tumpumzishe bibi yetu aendelee na shughuli zake wakati sisi tunadili na huyo mtu. Asante.
labda kabla ya kwenda kuweka pesa benki, ungesema neno moja tu la
Tumsubiri tu. Yeye anachotaka, si unataka uende kwanza ukaweke hela? Anataka akahakikisha hela imeingia kwenye akaunti. Anasema huwa hela zinageuka makaratasi.
ishara ya kukabidhiana basi kidogo.
Haya, sawa.
La kwanza napenda kumshukuru Mungu ambaye ni mwema kwetu, kwamba anatulinda katika maisha ya wenye dhambi na watakatifu. Uzuri wa Mungu hachagui, sisi wote anatupenda. Jambo la pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia. Na mtu wa tatu napenda kumshukuru Waziri Mkuu, ofisi ya Waziri Mkuu ambayo barua anayo mkuu wa mkoa juu ya jambo hili anahitaji kufanya nini. Na vile vile napenda kushukuru ofisi ya Waziri wa Mambo ya Ndani, waliwahi wasiliana na mkuu wa mkoa ambacho anahitaji kukifanya. Vile vile napenda kuishukuru ofisi ya CCM, ofisi ya Katibu Mkuu, ofisi ya mwenyekiti wa CCM makao makuu, ofisi ya waziri wa ardhi, ofisi ya waziri wa kilimo. Wote hao napenda kuwashukuru na wengine ambao walinipa misaada Dodoma. Waandishi wa habari, nataka kuwaambia haki za binadamu ziko pale pale. Nasema Samia hoye! Kazi iendelee. Nashukuru kwa kwamba mkuu wa mkoa umenipa milioni 13.
Jina langu naitwa Terezia Jackson Lungula, na mimi nashukuru sana Mungu anayeendelea kututetea, maana hili jambo lilikuwa ni kubwa sana mpaka leo hii. Tunamshukuru ndugu Rais aliyeweza kumsaidia mama yangu baada ya kufika kule, pamoja na mkuu wa mkoa kulifuatilia hili jambo, na maana ametoa leo milioni 13. Tunamshukuru sana, tunasema asanteni.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja.